Kamilika dakika 45 za kwanza, US Monastir 2 Yanga 0. Jina langu ni Ayubu Hinjo. Tukutane kipindi cha pili.
At Total Energies, we go the extra mile for you.
Yes, hizo ndo takwimu za dakika 45 za kipindi cha kwanza. Umiliki mpira asilimia 41.
Wa ile dakika 15 za mwanzo ambazo ni kipindi ambacho wanatumia nguvu ili waweze kupata magoli ya haraka, na nilisema kama ingekuwa Yanga labda au benchi la ufundi ingekuwa nalisikia, nafikiri wangeweza kuwa aware kwa hilo, na hilo ndio limetokea, ni kwamba ndani ya dakika 16 za mwanzo goli mbili na wakawa wamemaliza game, na hiyo ndio kawaida yao, lazima watarelax kwenda mpaka half time, na nafikiri mpaka kipindi cha pili tena mwishoni watajaribu kupush tena, yaani ndio kawaida yao. Kwa hiyo nafikiri kwamba.
Inaweza isiwe suluhisho la moja kwa moja kwa sababu bado hawapishani kwenye eneo la viungo na ambao wameanza kwenye kikosi. Lakini zaidi sana si kwamba Yanga yuko nje sana ya umiliki wa mchezo, kwa sababu asilimia 60 kwa 40, maanake bado mchezo uko kwa Yanga. Sio offside lazima afanye striker. Mlinzi anaweza akawa katika mikimbio sahihi, ikapigwa mipira sahihi, basi tungeona hata hizi takwimu za kuotea.